Hapo mzee kibabu wako hawezi hata kukununulia PK. Mwenzako nanunuliwa maua, naletewa pesa, nanunuliwa kila kitu, mpaka gari nazo naendesha. Mambo ya nyumba isikupe kichwa, unasikia? Nyumba ninazo za Ivan, nyumba ya kakako Doma yenye nakuuma mpaka mkundu inakuasha, bado nipo na kaumo ndani na mme wangu hapo hapo ananikuta. Sasa wewe kuma yako hiyo imekupa nini? Tuanzie hapo, unanisikia? Hebu tuliza mshono, tuliza, nitakuonyesha nyumba ndio nini.
Zari, hujai kukasirika hivi. I got to your last nerve. I got to you. To you. Yani leo nimekutimua vuzi. Hujai kuchukia hivi. Yani mpaka umejirekodi unatukana Kiswahili hujawahi in your life. Yani ile, yani nimekupatia, nimekupigia pale pale. Umepatikana. Yani kwanza tu unavyoonekana in that video, una stress za kufa mtu. Yani you are stressed. Sawa. Yani nimekustress kisawa sawa. Na bado mama, wewe tatizo lako wewe kila saa unahitaji boss lady, mimi am rich, mimi am nini. Boss lady gani ananyanyasika na nyumba? Sijawahi kuona. Ni nini, it doesn't matter, eh? Mwisho wa siku wewe leo clap back yako itakuwa hiyo hii moja. Yani wewe leo clap back yako ilikuwa ni utuoneshe wewe ni hubby mansion shopping, eh? Eh? Because you are millionaire, eh? Na hubby naye ni millionaire, ana ma Rolls Royce, eh? Ana ma Ferrari, eh? Yani leo ilibidi yani utuoneshe yani mnaenda mansion shopping. Hiyo ndio ilikuwa clap back bana. Eh? But umeenda kutufanyia sijui shopping ama yame Versace. Versace tena hapo ni yani najua ni ushanunua fake ones. Yani utaenda kuziswitch tu. Mwanamke wewe kwa mafia. Lakini hii issue ya nyumba imekutachi, eh? Imekutachi, eh? Wait, I'm like, niko so disgusted right now. Wait, did she say kwamba like yeah, nikiolewa tutakaa hapo hapo kwa Domo? Afu kamwita Domo baba watoto wake jamani. Why you go baba Tiffah Domo wewe? Sasa really you're gonna really live there? Like really? Like you're really gonna marry a man that's going to live at your ex's house? Like you're really gonna marry a guy like that? That's really gonna come and live there? Ew, what a loser. Boss lady. Marrying losers. Sorry. Kwanza bwanangu I think ni same age as you because he's 48. He's your age mate. You know? Kwa ukimwita yule kibabu wewe kibibi yani. Kumbuka you are banned from the UK for faking your age. Huwezi hata kuingia UK because you wanna be 38 years old. Ha! Mwanamke. Hebu nenda UK basi. Jaribu kuingia London tena kama utaweza. Yes. Yani bora sasa mimi nichukuliwe na kibabu kuliko wewe unafanywa na matrainer wa gym. Hiyo. Yak. Yak. Mi siwezi guswa. Mi siwezi guswa na bouncer wa gym wewe. Eh? Toto niko juu. Class. Siwezi kushikwa na bikini. This time tumekushika. This time tumekubana matiti. Umepaniki. Mitusi na kutoka tu. Umepaniki. Because this time umeshikwa pale pale kwenye pride yako ya utajiri nyamba. Issue ya nyumba imekushika kwenye issue yako ya kujifanya tajiri. Sasa hivi you cannot prove otherwise yani. So you just have to go to matusi. You cannot do anything to prove yani kwamba yes.
E bwana, zile habari za
Nitumie hiyo, nitumie hiyo.
hazipo tena. Sasa unaweza kudownload status za WhatsApp moja kwa moja kwenye simu yako bila kusumbua watu. Install application ya Pakua Status kupitia Google Play Store, itakuwezesha kudownload status za picha na video. Pia itakuwezesha kurepost, kushare status yoyote utakayoipenda. Haya sasa, tuma video hii kwa ndugu, jamaa, marafiki, bila kusahau wale wote waliokusumbua.
Tena unitumie furu, unitumie furu. He? We,